Yale mwanzo kabisa, Peter, ulisema hata ukimuuliza Yanga kama anashinda mchezo ule hana uhakika, lakini baadaye na wewe bahati nzuri ndio ulikuwa msimulizi wetu wa michuano ile. Sasa baada ya matokeo yale, Yanga walikusurprise ama Coast kwa jinsi walivyocheza walistahili kuvuna walichokipanda?
No, kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Coast ni mchezo mgumu kwa sababu ni mchezo wa ligi kuu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana nikakwambia kwamba hata Yanga wenyewe ukiwaambia matokeo yatakuwaje, wanaweza sio na majibu hayo kwamba bana tunaenda kushinda mechi hiyo, kwa sababu wanajua historia yao wanapokutana na Coast wanavyokuwa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwenye mechi ya jana Madaraja ameamua mechi, namna ambavyo Yanga wana quality players ambao wako nao wakaenda kuamua mchezo huo.
Mm.
Ndio maana nikakwambia jana, okay, weka kwenye mizani, unamuona Yanga anaenda kushinda mechi, lakini ukimwambia mshabiki wa Young Africa ni matokeo aina gani, anaweza sio na majibu hayo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndicho ambacho kimetokea siku ya jana.
Mm.
Though mechi ilionekana kuwa ngumu kwa upande wa Coastal Union baada ya kufanyiwa rotation baadhi ya nyota, na hata kamaona Lucas Kikoti Almeida alikuja kuingia baadaye, yule Abdalla Adam pia alikuja kuingia akashirikiana na Charles Mfuko kwenye kiungo pale, lakini bado ubora wa Young Africa kwenye kiungo ulikuwa ni bora zaidi.
Mm.
Kikosi ambacho kimecheza jana kwa asilimia kubwa ndio kikosi ambacho kilipaswa kuanza kwenye dabi ya Kariakoo.
Mm. Mm. Ndio. Cha Yanga
Umenielewa vizuri? Yes, ukimwacha Abutwalib Mshery, ukimwacha Abutwalib Mshery, ukimwacha nani mwingine labda sidhani kama kuna mwingine, ni Abutwalib Mshery peke yake.
Twalibu Msheri ndio kama alianza, wengine yote squad mziki mnene, booster booster.
Wengine wote ni ile squad ambayo ilitoka kwa ajili ya dabi ya Kariakoo. Maanake Duke Abuya alikuwepo na Khalid Aucho kwenye kiungo.
Ndio. Ndio.
Maanake hakuna changes nyingine zaidi ya hizo ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo ni kikosi ambacho kinaonekana kimekamilika kwa ajili ya mechi, na Coast walikuwa na majibu mengine, wakiulizwa majibu mengine, maswali mengine magumu ambayo walipaswa kuyatoa majibu kwenye mechi ile.
Zilikuwepo. Mm. Ndio. Okay.
Lakini walicheza mpira hasa kipindi cha pili, hawakuruhusu bao Coast.
Ndio.
Kipindi cha kwanza waliruhusu magoli matatu ambayo ukiangalia la kwanza ni bao ambalo ni poor marking, mtu ana dribble mpira kutokea chini anakuja mpaka juu anafunga.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Of course ni quality players alionao Max Nzengeli, huwezi kuipinga hiyo, lakini huwezi kumkubalia mtu anatoka kule anakuja mpaka eneo lako, alafu na kiungo mzuri kama Semfuko, Gustavo Simon alianza kwenye kikosi kile cha kwanza, alafu namruhusu mtu mbaya au mtu mzuri kama Max atembee na mpira kwenye eneo lako lile.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Maana ni mistake ambazo walizifanya wakaja kuadhibiwa.
Mm.
Lakini la pili pia ni vile vile namna ambavyo alikuja kucheza bao la pili.
Eh. Eh.
Angalia transition mpaka mpira unapata ile open play anaicheza ni Clement Mzize kumsetia tena
Ndio. Eh.
Max Nzengeli.
Mm.
Yuko peke yake kwenye space.
Eh.
Ana dash kama anapiga anaweka mpira ndani.
Ndio.
Kwa ni mistake za ulinzi, na hii nikakwambia kabisa kwamba Coast huenda kucheza na timu ambayo inafunga magoli, lakini wao wamekuwa na defensive mbovu zaidi kwenye ulinzi.
Ndio. Eh.
Ndicho kimeonekana siku ya jana. Lakini baada ya kuona hilo walikuja wakafanya timu yake kucheza kwenye low block, lakini mwisho wa siku tu kuruhusu mianya mingi zaidi.
Mm. Ndio.
Ndio maana ukaona kipindi cha pili Young Africa wakashindwa kuzi open zile nafasi, lakini walipata bao moja ambalo lilikuwa ni uwezo binafsi wa mchezaji kuona kwamba hapa ninaweza kupiga.
Ndio. Eh. Ndio. Mm.
Miraji Hassan Abdallah alipiga ile shuti ambayo alikuja kupata bao la kutoa clean sheet kwa Young Africa.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya mechi ambayo ukiitazama unaiona kabisa ni mechi ambayo ilikuwa ni bora, lakini performance qualities ambazo wako nazo wachezaji wa Young Africa ndicho ambacho kimeamua mchezo siku ya jana.
Mm. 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 Wakati mchezo ule ukianza mapema tu dakika ya pili, ndani ya dakika 15 zile ambazo unapenda kuzizungumza wewe, yani kwamba mpira una vipindi vitatu mpaka sita ndani ya dakika 90. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zina dakika 15, 30 na zile kuelekea 45. Sasa zile 15 za mwanzo kabisa tuliona Coastal kaisha tepeta mabao mawili, mabao ya Max Nzengeli Mpia. Yale mabao tukiyazungumza, watu huko mtaani baadhi wanasema hakukuwa kuna kipa pale, ni shati tu lile, lakini wakati huo wanasahau Max Nzengeli Mpia ni moja kati ya wachezaji hatari sana. Sasa hebu tuambie kwa ulivyoona, yule kipa wa Coastal Union kweli ni shati lilikuwa pale langoni ama ubora wa Yanga, lakini uwezo wa Max Nzengeli Mpia yule bwana hakuwa na jinsi kabisa kabisa.
Lile bao la kwanza utamlaumu goalkeeper kwa sababu ni bao ambalo lilitokana na deflection.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Yaani wakati anapiga Max Kipa alishajiandaa kwenda ambapo mpira anaona unapoelekea, lakini ukamgusa mchezaji wa Coastal Union ambaye I think alikuwa ni Somebody Abdallah, ikamgusa jezi nambari 13 kwenye mguu wakati anaukinga ule mpira anazuia ile shuti, ukapalasa kwenye mguu wake ukampoteza direction mlinda mlango.
Ndio. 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 Mlinda mlango.
Kwa mtu ambaye hakuliona hili tukio anaweza kaona kama mlinda mlango ambaye ni Fales Gama aliamua kwamba ni wa kawaida.
Ni shati. Alikuwa shati.
No, kuna chomo nyingi ameokoa, za Ikangalombo ametoa, Duke Abuya ametoa, si ndio?
Okay.
Lakini hilo hilo bao amefungwa Abdultalibu Msheri ambalo kwa kipa mwingine mfungi lile bao. Hovyo kabisa lile bao.
Ndio.
Umenielewa? Kwa golikipa mwingine mzuri humfungi.
Umfungi.
Ndio maana hata baada ya kufungwa lile bao unamuona Djigui Diarra namna ambavyo ana react, si ndio?
Kwamba bwana mdogo umeruhusu goli jepesi sana.
Yeye mwenyewe Abdultalibu Msheri muda wote anajaribu kutoa ile aibu, ama anapiga viatu chini, anapandisha gloves, sio anafanya nini, lakini ile ni aibu ambayo ameipata. Unafungaje goli la vile mitambali kama zile? Maana yake ulikuwa usome, ukae kwenye stance, alafu ukae kwenye space.
Ndio.
Na bahati nzuri Kaduguda aliliona lile bao.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo ni bao ambalo unafungwa kwa mistake yote ile. Lakini ile bao la kwanza la Max Nzengeli, hata ingekuwa ni kipa gani, deflection ile inapoteza direction ya mlinda mlango na likafungwa.
Ndio.
La pili ni marking poor ya wachezaji wa Coastal Union.
Ndio. Hasa mabeki.
Na unamsifia mmaliziaji Max kama anapiga kafinya akatafuta engo.
Ndio.
Utamlaumu tena pale golikipa. Unamsifia mpigaji pale namna alivyopiga.
Ndio.
La tatu pia Mzize namna ambavyo alikamata ule mpira alivyocheza, well on good.
Ndio.
Nafasi ipo, anatafuta engo akapiga.
Okay.
Good.